Shuka. Mkengu. Kuna sizia eh? Hemga ehe.
Kwani tumefika?
Ah, hemga shuka we. Aka.
Mbona mara? Naona sijasikia hata kukukuku njiani, naona raha tu, ndio maana mimi nikasinzia.
Eh?
Sijasikia hata kukukuku, mimi naona raha tu, naona tunaelea tu kama tuko kwenye mgongo wa ngisi.
Ah, mie mwenyewe nakona maajabu tu, maana ino baskeli tangu mvyo ikwe ya airport mpaka mfiki Maisara sili sukuma pedeli tau moja.
Eh?
Eh? Inakwenda wenyewe. Ino ina nini? Shida. Na ndio maana nawe kuna sizia eh?
Umeona eh?
Ah.
Nimelala kabisa.
Ichakuwa una utamu wa barabara.
Umeona eh?
Ehe.
Nirejeshe tena.
Awe. Ino barabara sharti rahamke yangu si masahara. Tena vino sasa nchaka shughuli zako zote za holini. Takama saa 8 usiku unlamse.
Utanipeleka eh?
Cha kupeleka rahaja hizo. Baskeli nako nenda wenywe. Si masahara. Ino raha tena nsiki mke yangu kitu kimoja. Iyo barabara vino sasa ya kisasa. Takama kuna mafuta yako lita moja kunako gari, mwezi mzima mafuta hayana kuisa.
Eh? Mwezi mzima lita moja.
Mwezi mzima gari inatelea tu yenywe. Kufahamu?
Ndio.
Hesa mahava votulwa alama za mwendo. Ukazidisha gari na jiloki yenywe. Kufahamu?
Nimefahamu.
Raha hizo.
Raha.
Mmenkwambi mke yangu kunako ino miaka 60 ya mapinduzi awe tuchafurahia tu. Tuchafurahia kila aina ya maendeleo.
Tunafurahia, sio tutafurahia.
Tunafurahia.
Tunafurahia.
Sasa na kunako uno uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi, mbona sio Wazanzibari tunadeka?
Tunatembea kwa mapana sasa hivi.
Tena 60 haswa.
Eh?
Maana nsikiliza, yuno rais yetu suweka na tudekeza si masahara.
Umeona eh?
Maana tukalia baba sipitali hizo, baba barabara hizo, baba flyover hiyo, baba masukuli hayo. Vino sasa tasijui tumke nini? Maana yulia ukamka chochote kanatenda. Maana taka maangani kanajenga.
Kweli.
Kuchako na jengo tuliwa angani hea foundation hunayona.
Asante.
Raha yuno kiongozi.
Raha.
Kana raha zake. Mie nsikiliza, mie nchaka nende mpaka kunako baraza la wawakilishi.
Eh.
Nchaka nkawaambie watende kila hali juu chini. Watutulie sheria inayochoea kwamba yuno Dr. Hussein Ali Mwinyi asiwishwe mpaka achoke mwenyewe. Auje mke yangu?
Ndio.
Mwenyewe akishachoea bwana, mie nchoko basi tuchamruhusu wenda baba.
Kweli. Asante.
Haya, asante, ni mchachana kazu. Haya. Kufahamu Mpaka achoke mwenyewe.
Ndio.
Maana vana watu wanajitenda hawana kona yano mambo. Wanajitenda hawana sikia. Sasa Dr. Hussein Ali Mwinyi kacha wanyoosha kwa vitendo.
Kweli kabisa. Dr. Hussein oye!
Kono raha hizo eh? Si matara.
Raha.
Sasa mke wangu nsikiliza. Tusije ukosa tena utamu. Tuenende safari yetu. Kufahamu?
Ndio.
Acha mwisho mke wangu nsikiliza. Mie na weye umri vino sasa unakwenenda. Ino baskeli ikafika miaka 70 tu hatuchaigoma tena.
Kweli. Eh?
Na tunachaka wajukuu zetu waje watufaidi. Tusije kufua kunako baskeli auje?
Sawa sawa.
Sasa kwa kuwa yule Dr. Hussein Ali Mwinyi mtendaji kila tunalo muomba kana tutendea. Sasa nchakanywa azihirishie watu. Ikesa kwisa tu kilele cha mapinduzi. Huyo kwa huko kama hali tukaspasho basi mie sina kuja tena.
Kweli. Sawa sawa.
Baba kutatuka spasho. Kicheko chake jibu tosha.
Kweli.
Tukajaliwa mchakwitwa mje mshuhudie kirobo kanangia kunako spasho baada ya mapinduzi.
Sawa sawa.
Twenende tukamdawie hesa, twenende ni safari yetu nyingine.
Lakini vo anufanya mazuri, tumuombee dua ili kijicho kisije kikamuona. Watu wana husda ujue. Wana husda, watamhusudu rais wetu. Na sie bado tunamtaka.
Na kwa maendeleo jayano. Na kwa maendeleo jayano awe haswa wale Wanojitenda hawana kona wale. Maana juzi kawambii kunako soko lya Kwerekwe huko. Vino sasa pia kanachaka kujenga taxi, kwa kizungu inakuitwa jaje? Sea taxi. Kufahamu?
Ndio.
Kuna ngia kuna koboti, kuna vilekwa kama Unguja huku, kuna vilekwa kama kulia kwetu, kuna vilekwa kama kuna kwenda Paje kwa kutumia bahari. Wachaweza kweli kushindana nasi?
Wapi? Wapi?
Hata wakiungana matusi kututukana Hussein Mwinyi baba yao.
Wapi? Hawawezi kabisa. Baba lao.
Haya, asante sana.